Unapokuwa katika swala ni lazima utumie usujudu katika sehemu ambayo inaswihi kusujudu juu yake, nayo ni nini? Ni turba. Alhamdulillah, tuna turba, hauna haja ya kutafuta hiki na kile. Turba yenyewe inatosheleza, uiweke mbele yako usujudu. Lakini wakati mwingine inatokea kwamba kwa bahati mbaya inatokea turba, mtu anakuja labda akipita anaipiga kwa mguu wake, turba inaenda inapotea, ukawa haiko karibu na wewe tena. Au mtoto katika kucheza kwake akakunyang'anya turba, na ikawa sasa wewe sehemu ambayo imebaki ni sehemu ambayo haifai kusujudia. Sasa wewe utafanya nini katika hali kama hii? Kuna mambo matatu ambayo unaweza kufanya. Jambo la kwanza ni kwamba uweze kupata kitu ambacho hapo hapo karibu bila kutoka sehemu ya swala, ukapata kitu ambacho kinaswihi kusujudia, kama vile udongo, kama vile jiwe, kama vile mbao na vitu kama hivyo, unaweza kusujudia, au karatasi, ukavuta ukaendelea na swala yako ukamaliza. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, la, hauna vitu hivyo kabisa, na wakati wa swala upo, yani kwa mfano swala ya dhuhuri wakati wake unaendelea mpaka karibu na magharibi, yani dakika chache kabla ya magharibi kuingia, wakati wa swala unaendelea. Sasa wewe umepatwa na hali hii kama saa 7:30, saa 9, wakati upo baadaye uweze ukavunja swala na ukarudia. Sasa katika hali kama hii haukupata kitu cha kusujudia, basi utafanya nini? Utavunja swala yako na utaswali tena baadaye, utafute kitu cha kusujudia alafu usujudie na uswali, yani upya tena. Hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu, ikiwa wakati hamna, yani zimebaki dakika chache, ikiwa utavunja swala yako, basi itabidi ufanye nini? Swala yako itakuwa hauwezi kuirudia, kwa sababu ukirudia utakuwa unarudia nje ya wakati wa swala. Utafanya nini katika hali kama hii? Unaambiwa waweza kusujudia kitu kama vile nguo, ikiwa nguo kwa mfano ni aina ya pamba, yani ni cotton, unaweza kuisujudia. Na ikiwa hauwezi kupata kitu kama hicho, umekosa kitu cha kusujudia kabisa, basi waweza kusujudia mkono wako upande wa nini, ujuu ya kiganja chako. Salawat.